Lily Koros Tare. I am the Director Management Services.
Huku kikao cha maseneta cha kujaribu kutanzua utekelezaji wa ugatuzi kikifikia kikomo, swala la hazina ya CDF na nafasi yake katika hazina ya ugatuzi bado linaendelea kuzua utata. Tume ya utekelezaji wa katiba ikisisitiza kuwa sheria ya CDF inahujumu ugatuzi, kwani fedha zinazotolewa na hazina ya taifa kwa makaunti zinafaa kikatiba kupitishwa kwenye hazina ya ugatuzi na hivyo CDF haina nafasi tena.
In providing for this disbursement of the monies directly to the CDF and to the constituencies, hence bypassing the county governments, the Act, in the view of CIC, fundamentally contravenes the clear express provisions of Article 202.
Kauli ambayo inatiwa kibwagizo na mwenyekiti wa tume ya ugavi wa mapato ya kitaifa Mika Cheserem. Cheserem ambaye anasema kuwa katiba imegawa majukumu, wabunge, maseneta na wawakilishi wa wodi wakipewa majukumu ya kuunda sheria wala si usimamizi wa fedha.
Their main role is to pass legislation. Their main role is to approve the budget and then pass the money either to the national government to spend the money or to the national government to spend the money.
Swala hili limezua mvutano, wabunge wakipania kubadilisha sheria ya CDF ili kujirejeshea majukumu ya kusimamia fedha za CDF. Tayari wabunge wameshaunda kamati ya kusimamia hazina ya ustawi wa maeneo bunge, huku bodi za usimamizi wa CDF zikianza kuundwa.
The new constitution has separated powers. Anybody has to choose which side they belong. If you want to be the executive and to spend money, you can pay to be a governor. If you want to make legislation, you campaign to be a member of parliament, you campaign to be a senator, or to campaign to be a member of the county assembly. What you cannot do is to have both.
Huku kila kaunti ikitarajiwa kupata angalau asilimia 15 kutoka kwa hazina ya kitaifa ikilinganishwa na asilimia 2 ambazo zilikuwa zikitolewa kama CDF. Swala hili linakuwa tata, tume hizo mbili zikiteta kuwa miradi haiwezi kusimamiwa na asasi mbili.
What is not going to happen is members of parliament cannot continue as before, where they go, spend money, build clinics where there are no doctors, no nurses, no medicine. So the new dispensation requires that we either get the national executive to spend money in the county government, counties, or the county executives.
This must go through the county governments. It's not possible to have a parallel system called CDF.
Wabunge wanahofia kuwa wasiporuhusiwa kwenye miradi ya maendeleo hawataweza kuhudumia wananchi ipasavyo na kujipiga vifua kuhusu miradi waliotekeleza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.